PLATFORM AMVAA Makabila umetumwa hauwezi kuniangusha, ambapo msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania almaarufu kama Platform amemwandikia ujumbe mzito Dulla Makabila. Kupitia ujumbe huo, Platform ameeleza namna jina lake na brand yake vinavyotengenezwa kwa jasho na damu, akisisitiza kuwa hafanyi mziki kwa kiki bali kwa ndoto na maono makubwa aliyompa Mwenyezi Mungu. Kwa mjibu wa Platform, anasema najua umetumwa kuniharibia jina, lakini niambie utamshinda vipi mtu ambaye haishi kwa kiki bali kwa ndoto zake, aliandika Platform. Platform alionekana kuguswa na maneno au matendo ambayo yanaashiria kudhalilishwa au kubezwa na Dulla Makabila. Bila kuficha hisia, amesisitiza kuwa hawezi kuruhusu mtu kumvunjia heshima kwa kazi aliyojijengea kwa bidii na imani. Amehitimisha kwa maneno yenye msimamo: mimi ni imara na kwa uwezo wa Mungu hutoweza kuniangusha. Hii imekuja baada ya maneno ya Dulla Makabila ambaye alidai kuna baadhi ya wasanii ambao wao wamefanya mziki na wamesharidhika kwenye mziki wao kwa kuwa walikuwa wanafanya mziki ili waweze kupata mademu, huku akiwa amewataja kabisa wasanii hao miongoni mwa wasanii hao ambao alidai kwamba wanafanya mziki na wamesharidhika baada ya kuona sasa wanapata mademu. Basi aliweza kumtaja msanii Platform pamoja na wasanii wengine kwa kudai kwamba wasanii hao hawana focus yoyote ambayo wao wanafikiria kwa sasa, kwa kuwa mziki wameshafanya na wameridhika na wanapata mademu, huku wengi wakidai kwamba huo pengine ukawa ni mwanzo wa bifu jipya la mziki wa Tanzania au ni hisia tu za wasanii walioguswa na maneno ya kejeli ambayo aliyatoa Dulla Makabila. Na ndipo ambapo Platform ameweza kumpa za uso Dulla Makabila kwa kudai kwamba yeye hawezi kumwangusha kwa kuwa ni imara na yeye hategemei kuishi kwa kiki kama ambavyo anategemea Dulla Makabila, huku akidai kwamba yeye kipaji chake amempa kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hatoweza kumwangusha, huku akidai kwamba pengine Dulla Makabila ametumwa kwa ajili ya kuweza kumharibia jina lake lakini na brand, hivyo hawezi kumwangusha.